Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe mara tena.
Amen.
Ujumbe wa leo ni kwamba Adam, Adam, where are you? Adam, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
A very good question. Na hii swali kumbe sio sisi tunauliza tu. Hii swali ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndio mwanzilishi wa maswali. Kwa hivyo mtu akikuuliza swali usikasirike. Si ni kweli? Ni vile watu tu wanataka kujua ukweli wa maneno.
Kwa maneno.
Akauliza Adam, Adam uko wapi? Adam akasema mimi nimejificha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na for the first time tunaona Adam akimlaumu Mungu. Anamwambia ni huyu mwanamke ulionipa. Inasemekana tangu siku hiyo Mungu hawezi kupatia kitu kama hujaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uo, usipoomba upewi.
Uombe.
Ndio ikikuletea matatizo usimlaumu tena. Kutoka siku hiyo kila kitu ambacho tunataka lazima tuombe. Kwa hivyo tuko katika nafasi nzuri ya kujiuliza sisi tuko wapi? Na nilikuwa napita katika mind zangu haraka haraka nikaona ili swali pia kuna watu ambao waliuliza wakati waliona mambo haiendi sawa. Kale kama jamaa kalitumwa kanaitwa nani? Kalitumwa ng'ambo ile kakafikiria kutoroka.
Yona.
Yes. Yona alipoingia wanasema yeye alienda kwa mizigo huko chini na akalala. Watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanajua ni wapi wako connected. Akalala usingizi.
Usingizi.
Meli ikaanza kusumbua, meli ikaanza kuyumba yumba. Watu wakachukua mizigo wakatupa kwa bahari. Ndio kwanza wakati wanatupa kwa bahari ndio meli ndio inakasirika sana. Ndio inawaya vibaya zaidi. Wakaambiana basi kila mtu aombe kwa Mungu wake. Wakasema watu wakaomba bwana. Walisema kila mtu aombe kwa Mungu wake.
Mungu wake.
Si walisema hivyo?
Yes.
Sasa kila mtu akaomba kwa Mungu wake. Kama ni mimi ningekuwa huko ningeomba kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na Mbanga angekuwa huko angesema hapana, hatuombi hivyo. Tunaomba kwa jina la Yesu. Kwa hivyo watu waliomba. Waislamu wangekuwa hapo wangesema hapana, tuombe kwa jina la Allah. Kwa hivyo watu waliomba. Na watu wa Elijah Musambwa wangekuwa hapo wangesema hapana, tuombe kwa jina la Elijah Musambwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu waliomba kwa Mungu wao. Naomba mnanisaidia haraka haraka tafadhali. We mtoto akilia toka na nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo maneno imesikika hapo namna hiyo. Nataka wananisaidia haraka haraka kwa sababu hii mambo inaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu wakaomba kwa Mungu. Kila mtu aliomba Mungu wake. Basi wakati walipokura kupiga kura ikamwangukia, mmesema nani?
Yona.
Yona, si ndio?
Yes.
Yona akaulizwa, wewe umetoka wapi? Wewe ni mtu aina gani? Wewe Yona, biashara yako inakuanga gani? Yona akajieleza, akasema mimi naabudu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi kavu, hata yeye ndiye aliumba hii bahari. Wakaogopa sana. Basi waliposikia maneno ya mtu wa Mungu wako hapa, wakajaribu sana kurudisha ile merikebu na ikakataa. Wakamuuliza, sasa tukufanyie nini? Akasema, mnikamate, mnitupe hapa na hii bahari itatulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna wakati mmoja tulikuwa nasema na nyinyi mtafanya pia uchunguzi wenu. Hakuna muujiza ambaye unaweza pewa ambao hujaifanyia kazi. Kale kama jamaa sikalijua makosa ni yake, sikangeruka tu kwa maji. Lakini akawapatia kazi, mnikamate, yeye mwenyewe haendi. Mnikamate, mnitupe hapo kwa bahari.
Kwa bahari.
Na bahari itatulia. Nao wakaanza sarakasi zingine. Wakati unafanya hivyo ndio bahari ikakasirika sana. So akasema, tafadhali Mungu, damu ya huyu mtu isikuwe mikononi mwe.
Wetu.
Wakamchukua wakamtupa pale. Baada yeye kueleza ako connected wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maswali ndio unasikianga lazima iulizwe. Tukikutana na wewe tunakuuliza, tupatie historia kidogo. Wewe nyumbani unatoka wapi? Wewe jina lako ni nani? Wewe unaendanga kanisa gani? Wewe unaishi wapi? Lazima ukuwe connected mahali. Ukienda hata nyumbani saa hii, unaulizwa umekuja na gari gani? Umekuja na minzi gani? Wote wakati alikuwa kijana juu kama baada saa hii anafanyange, alikuwa anaenda nyumbani na pikipiki. So anamwambia mimi nimekuja hii pikipiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na yeye kwa sababu anapenda kwenda nyumbani, atiki ya kwenda gari ndogo, anasema mimi nimeenda na basi. Anauliza Simba na wewe, anasema mimi nimekuja na shuttle. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila mtu lazima ueleze umekuja namna gani ndio kuwa connected pale. Unauliza mwingine, wewe unasoma wapi? Mwingine anakuambia mimi nasoma Farasline. Mwingine anakuambia mimi nasoma Kibichiku. Mwingine anakuambia mimi nasoma Ndongoro. Mwingine anakuambia mimi nasoma Lower Kabete. Lazima ukuwe connected mahali. So hata hii siasa, tukikuja kwa siasa sasa hivi, mtu akikuuliza swali si ati ni kuna ubaya. Maswali ilianza kitambo na lazima ijibiwe. Kwa mfano mtu akuja akuulize wewe uko mrengo gani? Mwingine anasema ati mimi niko tu. Mwingine anasema mimi niko tu. Yaani ajui mahali yako. Huyo ni mtu ambaye hajielewi. You are supposed to be somewhere. Unaweza kuwa kwa hii no term, na kwa hii half term, kwa ingine no term, kwa ingine no limit. Lazima ukuwe mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukuwe connected mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakutana watu wanakuambia unafanya kazi wapi? Yaani wanajua, wanataka kujua mahali uko connected na wapi. Mtu alisema tell me your friends and I'll tell you who you are. Yaani ukitaja tu marafiki zako, mtu anajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata mavazi yako na uwezo wa connect watu. Si wale watu wanavaanga mavazi ya mtumishi Awori. Si akipita hapo utajua tu ni wa Awori huyu. Kwa sababu yale mavazi inaweza kwa connect. Mtu wa Elijah Musambo akipita hapo si utajua tu ni yeye kama amevaa yale mavazi. Na siku moja mtu wa Mungu alikuwa ananichekesha ananiambia wale tunaitanga sister. Sister ni ile kitambaa na kwanga amevaa. Hiyo ndio sister sasa. Kwa sababu akiondoa hiyo kitambaa utajua ni sister kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mavazi yako na uwezo hata ya kupeana jina. Kasema kwa mfano kama mtu akikuja hapa amejifunga tu kichwa vizuri, hamtamjua ni nani, lakini akishatoa kofia muone rasta, mnasema hata mnampatia jina mara moja. Mnasema wa we rasma mambo na hata kata. Na pia kuna wengine wameacha, ukimkuta unamuita mandevu ma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinakuwa namna hiyo. Wanajipatia maji. Mwingine ako na amebarikiwa. Unasema mzee wa kitambi ma. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna vitu watu wanakuanga connected kwa vitu tofauti tofauti. Wengine ni wakonde mpaka hata unaweza yeye na mosquito unaweza waweka pamoja. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wawe connected. Na zaidi ya yote, unasikia mtu anakuuliza wewe ni wa dini gani? Ndio anataka kujua kama wewe uko connect kwa Waislamu, kama uko connected kwa Wakristo na Kristo, ama uko connected na watu wa aina gani. So hii maswali yote lazima tuwe tunayajibu tena kwa njia ya ustaarabu, kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. You must be ready to answer questions. Na hiyo lazima watu watajibu. Na hiki kipindi ndio kipindi kizuri zaidi ya kwamba lazima ujue ni wapi upo. Where are you? Uko wapi? Unajua hiyo swali hata kulingana na mimi siutaki kumlaumu zaidi huyo babu yetu wa kitambo ambaye aliitwa Adam. Huyo mzee ni kama alikuwa hajawahi kutana na swali kutoka kwa Mungu mwenyewe. So alichanga. Alichanganyikiwa. Hiyo ilikuwa swali mzito.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe imagine wakikuuliza uko wapi? Alafu unasema uko uchi. Wewe unaona? Wajakuuliza kama uko uchi, wanakuuliza uko wapi? Unasema mimi niko huku. Mungu anamuuliza nani alikwambia uko uchi? Who told you? Naye anasema huyu mwanamke ndio amenipatia matunda nimekula. Bwana Yesu asifiwe sana. So lawama ikawa ni kwa sababu swali halikuwa limejibiwa pengine vile inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe Adam angekimbia tu kwa magoti amwambie, hey, yenyewe hii matunda nimekula na nimefanya mako. Wakati alisema uko wapi? Nimejificha. Niko hapo kwa sababu nimekula matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maneno sasa sisi tunaongeza tu yetu. Lakini ukweli ni kwamba we are supposed to be connected somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nasikianga mtu akisema watu wanaletea mtu fujo sasa, huyo ni mtu wetu. Wachana, huyo ni mtu wetu kwa sababu uko connected pale. Huyu ni mtu wetu. For example, kama sisi wa Kenya, we are sisters and brothers. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone Mkenya mwenzako kama ndugu yako ama dada yako. Akuwe Mborana, akuwe Mkikuyu, akuwe Mguluya, akuwe Mgiriama, akuwe Mnandi, akuwe mwingine mgani? Akuwe Mkisii. Na wewe ni kama unapenda Wakisii sana. Akuwe mgani mwingine? Akuwe Mkamba, akuwe Mturukana. All of us, we are brothers and sisters, and our mother or our father is Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukivuka hapo kidogo hapo ng'ambo tunaona Waganda ni majirani wetu. Tukienda hapo Tanzania ni majirani wetu. Tukienda hapo Kongo ni majirani wetu. Tukizunguka pande inaitwa wapi? Rwanda ni majirani wetu. Lakini ukishaokoka uko connected na Yesu, hata yule ambaye ako mwisho wa dunia huko ni brother yako na ni sister yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Because we are connected to one parent. We are connected kwa imani moja. Kwa hivyo kama uko connected kwa imani moja, nyinyi ni watoto wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. So sitaki kuongea zaidi hapo. Nataka tukusema kwamba Mungu akaweze kuwabariki, Mungu akaweze kuwainua na Mungu akaweze kuwahifadhi. Mungu awabariki sana.
Amen.